Mtazamaji wa NDIBATALK, baada ya mapumziko tumerudi tena kuendelea na mazungumzo yetu. Kama nilipojitambulisha awali kwamba nipo na Mwalimu Lwaitama, tukiona namna gani miaka 19 baada ya kuondokewa na mpendwa wetu muasisi wa nchi yetu ya Tanzania, hayati Baba wa Taifa, kipi ambacho tunajifunza na kipi ambacho tunatakiwa kujifunza ili tuhakikishe kwamba Tanzania inabaki kuwa nchi salama ya kuishi. Mwalimu,
Ndio.
kumekuwa na maneno mengi sana juu ya katiba na kuna mchakato ambao ulifanywa wa mapendekezo ya kupata katiba mpya, lakini tunaona kwamba katiba hii ambayo tulikuwa tukidai kwamba inahitaji kubadilishwa ndiyo katiba ambayo hayati Baba wa Taifa amekuwa akilalamikia pia enzi za uhai wake na akisema inaweza ikampa nguvu ya kumhukumu hata sisimizi enzi hizo za uhai wake. Lakini tumeona kwamba ulipofika muda wa mfumo wa vyama vingi, aliruhusu vyama vingi vikapatikana. Ilipotokea azimio la Zanzibar, alizungumza. Ilipokuja kipindi cha uchaguzi ndani ya CCM, watu wakawa wanataka kugombea mbalimbali, akazungumza na mpaka mgombea akapatikana, licha ya migogoro na maneno mengi ambayo yalikuwa yakitokea kwa kipindi hiko. Unafikiri ni kwa nini katiba hii ambayo tunaitumia sasa hivi, japokuwa aliona kwamba ilikuwa na mapungufu makubwa na inaweza ikampa mamlaka makubwa, alishindwa kuifanyia kazi? Kwa uzoefu wako.
Sasa ndugu mtangazaji, Mwalimu Nyerere aliondoka kwenye uongozi wa dola wa serikali mwaka 85. Alafu aliondoka kwenye uongozi wa chama nafikiri kwenye miaka ya 90. Amekuja kufariki 99. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni kumuonea kusema kwa nini alishindwa, kwa sababu ni kama nilivyoeleza. Kwanza hiyo dhana ya Mwalimu Nyerere kwamba alikuwa anafanya hiki anafanya hiki anafanya hiki, mimi kwa uchambuzi wangu si dhana ambayo inamtendea haki Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere alikuwa ni mtu mshirikishaji, muhimizaji, mtambuzi wa vipaji vya wenzake. Alikuwa ni mtu aliyejiunga na TAA, hakuanzisha chama. Alitaka kuunganisha, alieleza wewe mwenyewe, alitaka alipokuwa Makerere alitamani kuanzisha chama, akaambiwa na mzee Mwangosi, yeye anaeleza mwenyewe kwamba akasema mbona ipo, mbona hicho chama kipo, akajiunga nacho. Unaona? Na akaendelea nacho mpaka watu wenzake wakamchagua yeye akiongoze, akawashawishi wenzake. Na wakati huo ni 53, hakuwa na mamlaka ya kidola ya kulazimisha jambo lolote. No, na kwa hiyo akawashawishi wenzake. Alikuwa ni mtu mwenye ushawishi, aliwashawishi wenzake, na kushawishi sio kushawishi kwa kutumia mabavu yoyote, kwa sababu yeye asingekuwa na mabavu yoyote. 53 alikuwa hana mabavu yoyote. You know, waliomkaribisha ndani ya TAA, waliomchagua walikuwa ni wazee, tena wengi wao ni wazee zaidi kuliko yeye. Alikuwa ni miaka 31. Alikuwa hata ukiangalia picha za enzi zile, yeye alikuwa ni kijana mdogo tu. Walimkaribisha wazee, walimwamini. Ni kiongozi aliyekuwa na kipaji cha kupenda kuaminiwa na wenzake waliokuwa kwenye kundi la viongozi, sio bana? Aliyejenga, aliyekuwa anajua kipaji cha kugundua na kuamua zama zake zina vikwazo gani vinavyogusa kila mmoja, kila kundi. You know, wewe wenye mawazo ya kibepari, wenye mawazo ya kimwinyi, wenye mawazo ya kifanyikazi, wenye mawazo ya wakulima. Alikuwa na kipaji cha wote kuwaunganisha pamoja, wakawa na lengo moja kuondoa walau kikwazo kimojawapo cha kihistoria. Na wakati ule akawa na ushawishi kwa wenzake kwamba kikwazo kikuu ni utawala wa kikoloni. Kwa hiyo wakashirikiana wote kuondoa hicho kikwazo, utawala wa kikoloni. Alafu baada ya kikwazo hicho kuisha, yani na hiyo ndio ilileta kwamba aliongoza hicho watu waliomkaribisha, akawashawishi, wakabadilisha nembo ikaitwa Tanganyika. Neno Tanganyika likaingizwa pale kwa sababu African Association, Tanganyika African Association ilikuwa ni association ta, si ndio bana? Okay. Sasa taa Tanganyika African Association ilikuwa ni association. Akabadilisha ikawa ni TANU, Tanganyika National Union, si ndio bana? Okay, kwa hiyo maana yake ni kwamba akaingiza neno utaifa na akaingiza neno muungano, union. Huyu ni mtu alikuwa na ushawishi juu ya wenzake wa kujenga hoja, kuwashawishi wenzake kwa hoja. Ilipokuja 58 akajenga hoja na aliyekuwa katibu mkuu wakati ule wa chama Mzee Mtemvu kutoka 58 mkutano wa Tabora ule wa maamuzi ya busara, Mzee Mtemvu aliyekuwa katibu mkuu akaondoka kwenye TANU akawa amekataa ushawishi, lakini wengine wakabaki, wakaingiza Wahindi na Wazungu kwenye TANU kusudi uchaguzi ule ambao wakoloni walifikiri utawagawa Watanzania kwa misingi ya rangi, mawazo ya Mwalimu yakashawishi wenzake wakayafanya yao. Hii ndio staili ya Mwalimu. Kwa hiyo ikapitishwa azimio la Tabora la TANU sio la Nyerere. And then akawakusanya sasa Watanganyika wote bila kujali kwamba walikuwa na uzawa wa wapi, kama ni Wahindi, kama ni Wazungu, wote wakawa kitu kimoja. Kwa hiyo hata walipokuja uchaguzi ule wenye ubaguzi wa kwamba kutakuweko orodha ya kupigia wazungu wa Afrika, lakini wazungu watano wakashinda viti vyote karibu Waasia watano wakashinda vitu. Kwa hiyo wakoloni walichotafuta kuwagawa Watanganyika wakashindwa kwa sababu ya hoja ya kuunganisha watu, lakini sio kila mtu alikuwa anaikubali.
Ikashindikana.
Kwa hiyo Mtemvu akajiondoa, chama kikaendelea cha Mtemvu, kilikuwa kina African Congress nafikiri aliita, kinafanana na jina la Afrika Kusini, ile la chama cha Afrika Kusini cha kina Mandela, ambao wenyewe na wenyewe walikataa hiyo dhana ya Mtemvu ya kugawa watu kwa sababu kwa misingi eti ya rangi, si ndio bana? Okay. Kwa hiyo hivyo hivyo, kwa hiyo ninachosema ni kwamba katiba ya kwanza ya Tanganyika ya 61, Mwalimu akashawishi wenzake akasema tutoke kwenye uhuru ambao Malkia ndiye anaendelea kuwa kiongozi wetu, tuwe na uhuru ambao sisi tunachagua mmoja wetu kwa utaratibu fulani, anakuwa ndio nembo ya taifa, ndio inakuwa yani hataitwa Malkia, ataitwa rais kama ambavyo alikuwa rais wa TANU. Unanielewa? Hiyo huu ni ushawishi. Unanielewa?
Ndio.
No, kwa hiyo katiba ya kwanza 61, katiba ya pili 62 ikaja hiyo, sio bana? Sasa alafu ikaja katiba ya muda ya 64 baada ya kuunganisha nguvu za dola la Zanzibar na dola la Tanganyika likatengeneza dola la umoja
Na Tanganyika. Jamhuri.
la jamhuri. Na hiyo hata na dhana hiyo ya jamhuri maana yake ni kwamba mtaongozwa na rais, sio na mfalme au sultani, si ndio bana? Yani hilo, yani ataongozwa na mtu aliyechaguliwa, sio mtu aliyejiweka pale, yani kwa mamlaka ya Mungu yani au kwa kupigana alafu akajiweka pale, si ndio bana? Hapana, si ndio bana? Kwa yani kwa sababu malkia alikuwa hajachaguliwa na mtu yeyote hapa, si ndio bana? Okay. Kwa hiyo neno hata dhana hiyo ya jamhuri ni hoja ya Mwalimu, amejenga hoja, wenzake wakaikubali, wakaifanya yao. Yani ndio hiyo ninachosisitiza kwamba yani tusifanye kwamba Mwalimu Nyerere alishindwa au Watanzania walishindwa. Hapana, tuseme kila zama ilikuwa inaibua changamoto zake, na Mwalimu akichangia kwenye hoja inapendekezwa suluhisho, jibu la katiba ya jamhuri kwa mfano ya 62, jibu la katiba ya muda interim constitution ya 64, and then katiba ya 65 vile vile ambayo iliondoa vyama vingi, si ndio bana, ikaweka chama kimoja. Mimi unanielewa bana? Okay. And then ikaja katiba ikabadilishwa tena ilipokuja hiyo 77 kwamba kuunganisha hivi vyama, kwamba nchi ya chama kimoja lakini ina vyama viwili, kimoja kinatawala Zanzibar, kimoja kinatawala. Mwalimu akawa anaanza kuwa na mashaka kwa nini tusiwe na chama kimoja kwa taifa moja? Yaani kama tunasema ni chama kimoja, mbona vyama viwili? Kwa hiyo akatatua hiyo. Hiyo ilikuwa ni kikwazo katika mawazo. Akatoa jibu kwamba tutengeneze chama kingine, na hakuwa anaogopa kuondoka kwenye neno TANU lililozoeleka, akaingia neno jingine linaitwa CCM kwa mfano, sio bana? Lakini hata katika kutafuta jina la CCM, Chama cha Mapinduzi, hiyo neno mapinduzi limetokana na azimio la Arusha la 67.
Alikuwa haogopi 67 kupendekeza kitu cha kutisha kabisa, kuwatisha wale ambao walikuwa wana mali cha kwamba tuwe kwenye ujamaa. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba Mwalimu alikuwa sio mtu wa kuogopa mabadiliko yoyote yawe ya katiba. Aliendelea kubadilisha 77, akaruhusu Zanzibar wakawa na katiba yao ya 79, ikaja 84, mabadiliko yale yaliyoleta hali ya hewa kuchafuka Zanzibar, yakazaa katiba ya Zanzibar ya 84. 79 ndio ikaanzia Baraza la Wawakilishi Zanzibar kwenye ushawishi wake, sio bana, kwa sababu mpaka hapo ilikuwa ni Baraza la Mapinduzi tu ambayo ni viongozi wa juu tu, sio bana. Kwa hiyo Baraza la Wawakilishi likaja, ikaja ya 84, ikaja mwenyewe Mwalimu akasimamia swala la kuingiza sasa kubadilisha tena katiba kwa marekebisho, sio kwa kubadilisha katiba yenyewe, kwa marekebisho makubwa kabisa, kuingiza vyama vingi 92. Mwalimu alihangaika wakati yeye sio mwenyekiti, sio bana, wakati yeye sio mwenye dola. Kwa hiyo wangeweza kumpuza, lakini alikuwa ni kipaji cha ushawishi, wakakubali vyama vingi. Kwa hiyo ninachotaka kusisitiza ni kwamba tutafute sababu kwa nini kumekuwako mkwamo, tusitaje Mwalimu Nyerere ahusiki, kwa sababu kama angekuwepo mimi sijui hata kama Chama cha Mapinduzi kingekuwepo.